Nenda, hebu kwenda bwana.
Toka, toka.
Wewe, hebu kwenda. Bwana, nakuchafua.
Nenda kwetu.
Hebu kwenda.
Nenda huko.
Rangi zako zimesha kujua. Kwenda, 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 kwenda.
Nenda.
Kwenda bwana. Fasta.
Usinizingue sasa.
Ah, kwenda.
Usinizingue sasa wewe kama ushasizi.
Hebu kwenda bwana. Kwenda huko.
Oh, mimi naenda kwanza maisha ya kitaa.
Hebu kwenda.
Usinitishe wewe.
Hebu kwenda.
Nenda, nenda, nenda.
Kwenda bwana.
Nenda, nenda.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Nenda.
Kwenda. Mwache aende huko bwana. Sema maisha yana.
Mume wangu unajua
Huyu muone kashatoka. Sasa hivi hamna usumbufu.
naye huyo sasa hivi unajua mume wangu
Hatoka huyo. Ni mdogo wangu lakini huyu bwana alikuwa anakusumbua sana huyu.
unajua mume wangu nimefurahi. Nimefurahi.
Kwa umefurahi sana.
Yaani mume wangu.
Nakuona kabisa mke wangu. Basi relax. Relax mke wangu sawa?
Haya mume wangu kweli.
Usijali. Yaani hapa wewe kuwa na raha kabisa sasa hivi.
Asante sana kwa kumfukuza mdogo wangu.
Huyu kashaondoka huyo. Usijali.
Sasa hivi tutaishi kwa raha sisi wawili tu tunajienjoy.
Relax kabisa sasa hivi ni raha hapo. Kelele kelele ndani ya nyumba hii hazipo sasa hivi.
Mume wangu.
Hamna kabisa. Basi kwa mke wangu mimi ngoja niende kazini sasa hivi. Maana sasa hivi nimeshachelewa sana. Hata hivi huyu ndugu wangu kashanizingua sana. Hapa nimeshapoteza muda mrefu.
Sasa mume wangu, si kuna mfanyakazi kazini au?
Sikiliza, kuna gari nimeagiza kule, naenda kulisubiria. Nimeagiza gari 10.
Mume wangu, yaani sasa hivi tuna uhuru alafu tena unataka kuniacha.
Nimepoteza gharama nyingi sana. Zile gari ziko kule sasa zimefika kwa naenda kujisubiria mke wangu.
Sasa nikwambie kitu.
Si unajua nimepoteza gharama nyingi.
Nikwambie kitu mume wangu. Sasa akirudi tena akanifanyia fujo akakuona umeondoka.
Hawezi kurudi huyo kashaenda. Hawezi kurudi huyo, sawa mke wangu?
Unajua mimi mume wangu naogopa sana.
Huyo hawezi kurudi. Hebu shika kwanza ya kula kwanza. Hii sina kutosha. Shika kwanza hii. Sawa.
Mume wangu, sasa nitakula peke yangu, wewe haupo
Wewe kula. Sasa ukila wewe si shida mke wangu mwana. Sawa.
kwa kuwa nakupenda, nenda.
Wewe nunua mazagazaga hapo kula fresh na nini, relax mke wangu bwana.
Mume wangu, natumia nini kupikia?
Kupika? Nafikiri nipikie pilau.
Pilau na nini?
Sawa. Pika tu pilau utakavyotaka bwana. Mimi ukipika chakula mimi chochote kile mimi nafurahi.
Mume wangu.
Yaani chakula ambacho kimepikwa na wewe mke wangu.
Uwahi.
Yaani nikila najisikia raha sana.
Mume wangu, fanya hivi, uwahi kurudi yani na zawadi yako, na zawadi yako.
Haina yaani mapema sana nakuwepo hapo.
Usiache.
Ngoja niende mke wangu. Sawa?
Usiniangushe sasa.
Usijali, sawa mke wangu.
Haya mume wangu. Mimi nimekufikisha mume wangu.
Ngoja niende. Usijali. Sawa mke wangu.
Haya, bye.
Bye. Haya.
Safari njema mume wangu.
Poa poa.
Jua kumbe we ni musaliti, umezoea kuochaocha kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe ni ya kufa na kuzikana.
Kaka mama.
Poa.
Samahani.
Bila samani.
Naweza nikakaa hapa au una company?
Eh,
Una company?
Kampani.
Yani uko peke yako unaruhusiwa kukaa hapa.
Unakaa?
Sasa naona umetulia.
Eh, tunatulia hapa tuna hangaika hangaika na hivi.
Niambie, mbona simu zote hizo?
Eh, kawaida tu. Kawaida tu dada. Kawaida.
Ah.
Karibu tu.
Asante. Sawa.
Karibu kinywaji.
Sasa kinywaji gani? Naona kuna huku na huku.
Kawaida.
Au ulikuwa umemwandalia mtu?
Hizo. Hamna za kwangu.
Za kwako?
Eh.
Zote hizi. Sasa fanya hivi. Kabla sijaanza kunywa kwanza, nilikuwa naomba uniazime simu yako mara moja tu niwasiliane na mtu.
Sawa. Muda umeenda sana.
Kakaangu.
Wadada wa siku hizi yani siwaamini kabisa.
Kwa hata mimi uniamini?
Hamna, sio hivyo. Dadangu, mbona usiku hivi? Wadada wa siku hizi yani inakuwa kama wanani.
Kakaangu, hata mimi uniamini? Kwa hiyo unahisi ukinipa simu nafanyeje? Hebu niazime simu mara moja tu niwasiliane, alafu ndio nije tuendelee. Sawa, ni usiku.
Eh.
Lakini siendi mbali, naongea tu hapo nje narudi.
Kwa hiyo simu yako
Simu yangu imeishiwa chaji, nimeipasha hapo kidogo. Nataka niwasiliane nimjulishe niko wapi.
haina chaji.
Ya kwangu haina chaji, nimeweka chaji. Niazime tu simu yako mara moja.
Na
Naomba basi niwasiliane naye kidogo nakuja. Halo?
Maneno yako matamu sana kama sukari. Jino Itema.
mbona dada huyu haji?
Uzuri ya mwanamke.
Mbona huyu mdada haonekani muda mrefu hivi? Hapa nimeshapigwa hapa. Sio nifanyeje sasa? Wewe mhudumu, njoo mara moja hapa. Wewe dada.
Karibu.
Hiyo mdada alikuja hapa. Unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Haumjui? Mimi hapa nimeshaibiwa.
Umeibiwa?
Kuna amekuja hapa akaniomba simu aongee na ndugu yake.
Eh.
Lakini sasa hivi simuoni.
Kaka, wewe umekutana naye tu hapa hapa?
Alikuja hapa akaniomba simu.
Pole. Hapana, simfahamu.
Simu yake imemaliza chaji.
Kakangu, utakuwa umeibiwa hapa mjini kakaangu, afu usiku unatoaje simu kwa mtu ambaye humfahamu? Utakuwa umeibiwa hapa mjini kakaangu, kuwa makini.
Haujawahi kumuona hata siku moja.
Hapana, mimi sijawahi kumuona, ndo hapa tu namuona, sijawahi kumuona tena. Sijawahi kumuona kwa kweli. Labda ujaribu kufuatilia unaweza kumpata.
Nadhani.
Kuwa makini.
Haya.
Sijajua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu.
Huyu mdada huyu ananionaje? Siku nikimpata kabisa, nikimpata tamvunja vunja sana, tamvunja sana tena sana. Yaani jana usiku aliniibia simu yangu. Yaani anatakaje yani? Ananionaje lauda?
Poa.
Yani sielewi njaa kinoma, yani sielewi mafukufuko kibao.
Yaani hata mimi hapa nasikia nasikia mtumbo yani hamna kabisa.
Oh, twende tukatafute boya yoyote tukakabe au sio?
Tukatafuta hata yoyote tukakabe hata tupiga.
Tutafute hela. Yani sielewi, yani na njaa kibao, twende tukatafute boya yoyote tukakabe tupate hela ya kula.
Ni kweli kabisa.
Au sio babu?
Yaani tukabe, yani sisi unajua ni wauni wa mtaa machipukizi.
Eh.
Maana nyumbani tulitoka tumetoroka. Nyumbani tulitoka tumetoroka. Maana hapa natakiwa hapa. Hapa tena tukapa hata tukakabe hata jamaa yoyote hivi.
Wazazi wameshatuchanganya, yani elimu yenyewe tumeshindwa tu.
Yaani ameshatuchanganya kabisa. Tumeshindwa hata.
Poa, sisi ndio wauni wa huu mtaa, hamna kutuzingua, hamna boya wowote saa.
Ni kweli jamaa yangu kweli, hebu piga hapa tano la.
Twende mwana.
Wewe Sophie wewe.
Ehe.
Kwanza leo hakuna cha salamu. Nataka hela yangu. Pesa yangu.
Unanidai?
Mama, umenisahau?
Wewe kabisa kweli.
Basi mimi nilikuwa nahitaji pesa yangu. Kitaka kufuata wewe. Kitakacho kufuata wewe. Lazima utaenda kulala polisi.
Unanidai?
Na kudai pesa yangu mama, umenisahau?
Hiyo pesa nilikuomba au nilishawa safi nikukopeshe, una shida, nilikuwa nimekuomba.
Kipindi na mtuma mwanao huku umelazwa hospitali. Umenisahau sasa hivi nimekukopesha pesa tena bila riba.
Hey, makubwa wewe huyu.
Eh? Jamani. Hivi wewe mama leo hii ni wa kunigeuka mimi?
Hivi unanijua vizuri mimi?
Hata kama sikujui.
Unanijua vizuri mimi?
Sawa, kumbe leo nimeamini. Mwenye shida msaidie, lakini kumbe malipo yake nayafahamu.
Umesahau alivyonisaliti unikopesha langu ukanidhulumu?
Lini?
Wewe kijana wewe, chezea mbali nini watu wa kuotea.
Mama nakuheshimu, lakini sasa hivi naweza kuvunjika heshima yako, sawa?
Nitakuharibia ujana wako wewe.
Sikuogopi.
Usinitafute, uliza huu mtaa.
Sikuogopi.
Hela sikupi, naomba ukashitaki na utanipeleka popote.
Wala sikushtaki, tena sikuogopi. Cha kufanya.
Naona umenisahau. Walisha kaburini wewe. Nitakulaza kaburini wewe, utapoteza mpaka maisha yako, ujana wako utakuharibikia wewe. Kaniuliza mtaa naitwa Sofia, ndio mimi wananijua hata serikalini baba. Nimemlaza askari kabisa wewe.